Uteuzi huu umechukua muda, umekwenda umerudi, umekwenda umerudi, lakini kilichoibuka ni nyinyi hapa ambao mko hapa pamoja na wenzenu ambao bado vibali vyao vya kwenda nchi tulizowapanga havijarudi. Kwa hiyo waziri amesema hapa ni uteuzi wa vijana na wengi wenu ni chini ya miaka 45. Sasa hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba hatupeleki nje mkafanye ujana. Na kwa wale tuliowapa idara, hatujawapa idara mkafanye ujana. Tumeteua vijana tukijua kwamba ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa mitandao. Taarifa nyingi ni mitandao, mawasiliano mingi ni mitandao. Na nyinyi vijana mko wepesi zaidi kwenye hayo, kupekua zaidi na kusoma huko kwenye mitandao na kujua habari zilizoko ulimwenguni leo. Lakini pia mtakuwa wepesi kufuatilia mambo yanayowahusu. Kwa yule ambaye atapangwa kwenye nchi anawakilisha nchi nyingine nyingi, mtakuwa wepesi mkiwa vijana kuliko wakiwa wazee. Mzee kila akifikiria ninyanyuke niende na kule niende na kule na kule, ngoja nipumzike kwanza, nitaenda mwezi ujao. Lakini nyinyi imani yetu mtakuwa wepesi zaidi kufanya hivyo. Lakini pia kufanya kazi zenu kwa wale watakaobaki hapa ndani, mtakuwa wepesi kufanya kazi zenu. Lakini pia tumechukua kutoka maeneo tofauti. Tunajua kwamba wawakilishi wetu nje wanatakiwa kuwa watu wa fani tofauti. Kuna maeneo ambayo lazima tupeleke watu wa ulinzi. Kama mnavyoona kuna jeshi na mavyeo vyake hapa, lakini kuna wengine na suti zao ambazo hamwezi kuwajua, lakini na wenyewe watakwenda maeneo ambayo tunahisi kuna haja ya kuweka watu wa aina hiyo. Na wale wengine tumechagua kwenye fani za biashara, tumechagua wanadiplomasia, tumechagua wenye uzoefu kwenye kazi za Umoja wa Mataifa wako hapa. Tumechagua fani mbalimbali tukijua kwamba fani zenu zitakwenda kutusaidia. Kwa hiyo mimi niwape hongereni sana, na ninajua na hakika kazi iliyo mbele yenu mtaiweza tu. Hakuna lisilowezekana, mtaweza tu. Lakini kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, nchi yetu sasa hivi inakadiriwa kuna watu karibu 58, 59, kila mtu na idadi yake, tutajua vizuri mwakani tukiendesha sensa. Sasa kati ya watu wote hawa, kuteuliwa kwenu kunaonesha kwamba kuna viwango vya uaminifu mmeonesha kwa serikali, au vya utiifu pia mmeonesha kwa serikali, na serikali nayo kuwapa imani ya kuwapa kazi hiyo popote pale mtakapokuwa, mkatuwakilishe kama mabalozi wetu. Hivyo basi, wakati nawapongeza, nataka pia mkumbuke kuwa mna majukumu makubwa mbele yenu. Hata hivyo, napenda niwahakikishie kuwa nimewateua kuwa mabalozi kwa kuwa nimejiridhisha kwamba mnao uwezo wa kutimiza majukumu hayo. Na katika hilo, kwa kuwa ninyi ni mabalozi wangu wa kwanza kuwateua. Toka nimekuwa rais, nyinyi ndio bachi ya kwanza mabalozi nateua. Wengine wote nilishiriki kwenye uteuzi, lakini sikuwa na idhini ya mwisho ya uteuzi. Kwa nawasihi sana, kafanyeni kazi. Tumesema kazi iendelee, nendeni kafanyeni kazi na msiniangushe. Miongoni mwa mabalozi niliowateua leo, kama nilivyosema, mmetoka kwenye fani mbalimbali, lakini wengine mmekuwa ndani ya wizara hiyo, hasa wale waliopata idara. Wengi mmekuwa ndani ya wizara hiyo, na wengine mmetoka kwenye kada nyingine. Baadhi yenu mtakwenda kutuwakilisha ng'ambo, lakini wengine mtabaki hapa, mtakuwa mabalozi nchini. Lakini majukumu yenu yote yanafanana. Jukumu la kwanza mnalokwenda kufanya ni kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati yetu na mataifa mengine pamoja na taasisi za kimataifa. Hata kama uko hapa nyumbani, bado kazi hii inakukamata, kwa sababu utaalikwa kwenye mashughuli ya mataifa mengine ambayo yanafanyika hapa. Tutakwambia nenda, na unapokwenda pengine utakuwa nafasi ya kuongea Kwa unatuwakilisha taifa lako katika mataifa mengine. Lakini kama ambavyo nilikuwa nikisema mara nyingi, Tanzania hatuwezi kuishi peke yetu peke yetu, lazima tuishi na wenzetu. Tanzania leo inahitajika sana ulimwenguni